Lakini nachotaka kusema, majina tunayotumia ambayo tunayofanya yawe ya Kikristo wakati si ya Kikristo na hayatusukumi kupata msukumo wa kuwa watakatifu kama hao wenye majina, tuyaache. Tuchukue majina yanayotusaidia kupata mguso wa kuimarika katika imani. Kwa mfano, kuna watu wanapenda love, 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 love. Asema mtoto wangu nataka umbatize jina lifuatalo, Lavius. Sasa Lavius, kwa sababu amesikia kuna Desiderius, kuna Mateus, kuna Deogratias, kuna Martinus. Sasa naona huyu ni Lavius. Lavius nani? Au mwingine amefurahishwa na mtu fulani bondia anaitwa Mtwange. Ninaomba mtoto wangu abatizwe Mtwange kwa sababu baba yake alimtwanga mtu akamwangusha chini, akapata ushindi, tukachukua pesa hizo tukajenga nyumba. Kwa hiyo mwanangu nataka abatizwe Mtwange. Mimi tumesema katika jimbo letu hivyo mambo kama hayo, hapana. Mwite majina mazuri kwa kuwa tuko katika Christmas. Mwite jina zuri kama Gaspari, Melchiori, Baltazari, majina ya wainjili na watakatifu wengine tunaowafahamu kama Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Teresa wa Calcutta na mambo kama majina kama hayo, kwa sababu mtoto akisoma maisha ya mtakatifu huyo ataweza kusonga mbele. Kwa hiyo mwaka huu tuanze hivyo, kila mmoja wetu. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, hilo lilitangaza mwaka jana, yaani mwaka huu tunaomaliza wa 2019, na liendelee. Mwaka huu wa 2020 tufanye nini? Tuimarishe kitu gani? Kiroho na kimwili tufanye nini? Tumeazimia kwa pamoja kutokana na kikao cha baraza la kichungaji cha jimbo zima kinachojumuisha waamini, watawa, mapadre pamoja na watu wengine ambao ni walei, ambao labda ni wafanyakazi au washauri wazuri katika biashara na mambo mengine kama hayo, idara ya afya na elimu. Wote tumeazimia katika baraza la kichungaji kwamba mwaka huu tunaofungua, mwaka ambao pia nitatangaza ni mwaka gani mwishoni, tukazie vyama vya kitume. Kila parokia ikazane kuimarisha vyama vya kitume. Vipo vyama vya kitume vingi vinavyofanya vizuri kazi ya jimbo, kazi ya parokia, tuviimarishe, na pasiwepo parokia ambayo haina vyama vya kitume. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru ninyi kwamba vyama vya kitume vipo na vinaleta uhai. Kwa hiyo vyama hivyo tuviimarishe katika mwaka huu 2020 tunaoanza leo hii. Lakini tumeazimia pamoja, si mimi peke yangu, jimbo zima kulingana na baraza la kichungaji linaloongozwa na katiba au tuseme sheria za kanisa nambari 514 mpaka 517 kwamba wanachama wake ili kuimarisha vyama vya kitume wavae sare. Sare ni kitambulisho kizuri, lakini wakati huo huo tusisahau kichwani mwetu kwamba uwezo wa kununua sare si wote wanaweza. Sare ya kwanza ambayo ni muhimu sana ni kwamba ni WAWATA, mwanamke Mkatoliki Tanzania. Kwa hiyo wewe kama ni mwanamke Mkatoliki Tanzania, wasiseme wana WAWATA wako wapi, wasema hawapo. Nini? Kwa sababu hukuona waliovaa sare. Tunahimiza sana kuvaa sare, kunatia nguvu na hamasa. Lakini wewe ni mwanamke Mkatoliki Mtanzania, basi ujue kwamba wewe pia ni mwanachama hicho cha kitume. Basi upende kushika hilo na kulitimiza. Nahimiza uvaaji sare sana sana, lakini pia kuwa na sare ya kukubali kwamba mimi ni mwanamke wa chama hiki. Hivyo hivyo umoja wa wanaume. Na kuhusu vyama vya kitume, la pili, tuwe na utaratibu wa kusali pamoja. Isiwe chama kinaonekana, kwa mfano tunakwenda kunyonyesha au tunakwenda Kuhani kusema mahali fulani, hapo ndipo tunakutana. Lakini tukutane pia kusali jinsi tunavyosali katika jumuiya ndogo ndogo. Pia chama cha kitume kiwe na utaratibu wa kusali angalau mara moja kila wiki. Chama cha kitume tumeagiza kulingana na baraza la kichungaji kimuinue mwanachama wake kiroho na kimwili, na hilo ni muhimu sana. Chama cha kitume kiangalie pia huyu mwenzetu ana shida hii, tunamsaidiaje kiroho au kimwili. Kile chama cha kitume kiwe na katiba na sera ya kujitegemea. Chama kingi unakuta kipo kinafanya vizuri, lakini yanapotokea matatizo au changamoto wanashindwa kujua la kufanya kwa sababu katiba hakuna. Kwa hiyo tutakazane hilo liwezekane. Alafu mapadre, askofu na wote tulio viongozi tutambue vyama vya kitume na kuvitia moyo, na kuwatia moyo pia kwa kuwapatia fursa za semina na kuwaletea wataalamu wa kuwajenga kama chama cha kitume. Na kama tulivyoagizwa na Baba Mtakatifu na Baraza la Maaskofu, kila jimbo na kila parokia iwe na utoto mtakatifu. Tusitembelee parokia tukaona haina utoto mtakatifu. Jambo la pili la kusukuma mbele katika mwaka huu wa 2020 ni jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Tunasemaje? Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, jambo la kwanza, zishirikishane upendo. Nadhani hili mtalielewa vizuri. Nina maana gani ninaposema jumuiya ndogo ndogo zishirikishane upendo? Maanake ziguse wanajumuiya wake kwa kujali mahitaji ya mtu mwanajumuiya katika kipindi cha shida, lakini pia katika kipindi cha furaha.